Kifuatacho ni kipindi cha afya cha Radio Mkoloni. Leo tutazungumzia afya ya natives, hasa magonjwa ya kuambukiza. Waafrika wengi sana sana wanaweza kuambukizwa ugonjwa wa uhuru. Ugonjwa huu mpya ambao unasambazwa na watu wachache kwa makusudi ni mbaya sana kuliko magonjwa wowote uliowahi kutokea hapa duniani. Ugonjwa huu wa uhuru ni mbaya kuliko ugonjwa wa polio, malaria, surua na kifaduro combined. Dawa ya ugonjwa huu ni kukaa mbali na mtu yeyote anayetamka neno uhuru. Basi ukisikia uhuru, we kimbia mbali sana. Katika kupambana na magonjwa, serikali ya mkoloni imeruhusu kutumika sindano za wanyama kama ng'ombe na nyati na tembo kuchomea natives. Akitangaza uamuzi huu, gavana alisema kwa sababu mabomba ya binadamu ni machache, basi sindano za wanyama ziruhusiwe kuchoma Waafrika, kwani wao wameonyesha uvumilivu wa hali ya juu tangu utumwa hadi sasa. Tatizo la kuwa na funza ambalo limesumbua natives wengi kwa muda mrefu sasa limepatiwa dawa. Akitangaza kwenye uzinduzi wa dawa hiyo, daktari mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Hendrik Williamson Foxdale, Waafrika wenye funza wanatakiwa kucheza ngoma ya bugobogobo kwa masaa 2 mfululizo kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 ili kuwafunza wote. Waafrika wametakiwa kunywa pombe ya gongo na pombe zinginezo, kwani zinasaidia sana kuwaliwaza natives baada ya kazi ngumu, na ameonya tabia ya kupiga wake pale wanaume wanaporudi majumbani. Amesema Dr. Hendricks kuwa unaruhusiwa kumpiga mkeo vibao viwili na teke moja tu na sio zaidi ya hapo. Serikali imefungua hospitali maalum ya kutibu kichaa kipya kilichoingia. Kichaa hiki kipya ni kile cha watu maalum wanaosema neno uhuru kila wakati. Watu hawa watafungiwa ndani ya hospitali hii ya vichaa mpaka watakapopona na kusema neno utumwa, utumwa mara 24,000. Gavana ameitisha kikao maalum cha waganga wa kienyeji kumroga Mwalimu Nyerere asifike safari yake ya UNO, yani United Nations Organization. Waganga hao wameahidi kumroga kwa nguvu zote. Na huo ndio mwisho wa kipindi chetu cha afya. Mpaka wakati mwingine, karibu tena. Na mtangazaji wako ni yule yule anayeitwa Smith Mackenzie.